Tumegongana vichwa na mimi nimegongana kichwa, nimepata kati. Kwa sheria inasema kwamba mkigongana vichwa, sheria zote IBF, UBO, WBC kwamba inahesabiwa zile raundi mlizocheza sababu ya pointi, basi mshindi anapatikana. Na majaji wamehesabu pointi, matokeo yametokea kwamba ni draw. Lakini mimi natoa nafasi kwa Suma. Suma amenipa challenge, Suma alifanya ni keep busy, alifanya mazoezi. Na nimeona kwamba kweli naweza kurudi tena kwenye boxing kwa sababu na mimi kufanya kazi. Suma nampa tena nafasi ya kucheza na Cosmas Cheka na ni boxer mzuri, ataendelea na kusumbua sana maboxer wengi, sababu kuna vitu nilikuwa naviona kila anapohitaji kumweka kwenye mtego wangu alikuwa akae kwenye mtego wangu, na maboksa wengi walikuwa wanakaa kwenye mtego, lakini ameweza kuwa mtego wangu. Nampa
Tutakuja kwako. Suma, kwa namna gani ulimsoma mpinzani wako na tulikuwa tunaona burudani nzuri, kushikana shikana kukuwepo leo?
Kwa hiyo unajua siku zote wanapokutana wachezaji wawili ambao wanajua wanasikiliza mambo ya kushikana bwana, yani itokee bahati mbaya na itokee bahati mbaya, lakini unakuta kila mtu anakuwa hataki mambo hayo, kwa sababu boxer mzuri, boxer ambaye hataki kucheza huku anashikana shikana. Kwa maana hiyo, yani kupatikana kitu kama hicho wakati mnacheza na Cosmas, kwa sisi kutokana na career yetu ni sawa sawa, kwa sababu tayari wenyewe ni wachezaji wazoefu.
Cosmas anasema umempa challenge na umempa hamasa ya kurudi tena. Je, wewe umeridhika na matokeo haya?
Kwa kawaida kwamba mchezaji hawezi kupindua matokeo hata siku moja. Ya, hata kama anasema kama tutangaza bwana mechi imetoka suluhu, laiti kama anatoka na mtu anasema hapana, sio suluhu, uongo. Hiyo inakuwa ni undiscipline kwa mchezaji yote ambaye mwenye discipline au sio bwana, hawezi kucomplain kitu kama hicho. Kama uta mimi nimeona sawa, naenda hapa ndugu yangu naye akaona kwa upande wake naye yeye akaona sawa, kwa sababu mchezaji hata kama ukisema bwana hamna, mimi nimeshinda, matokeo yapindui hata siku moja. Utaonekana undiscipline au sio bwana, next time watu watakuona huyu kumbe huyu akili hamna. Ila kuna jambo moja.
Naam.
Huyu jamaa wangu bwana, au sio bwana, nataka nimpe ka advice kidogo. Next time umekatika, unafumba macho.
Okay.
Yaani ukishapata damu imetoka huko unafanya hivi, unamruhusu refa kufanya kusogelea hapo kuanza kusogelea.
Unajua mimi ni professional boxing. Mimi ni professional boxing. Na inaonekana ile ni kichwa refa, ndio maana unajua nyundo alirudi nyuma akasimama kati. Maana kusimama kati maana yake alikuwa anatoa red kwamba kusimamisha mchezo. Ndio maana kwa nyuma nikaonyesha kati. Lakini najua sheria ya boxing na nashukuru amenishukuru kwamba kuna kitu amenielekeza. Ni boxer.
Yeah.
Lakini hapo ni amateur. Unajua amateur ni sheria nyingi tofauti na professional boxing. Professional boxing ni kazi na mchezo. Kuna kitu kanielekeza vizuri na atakifanyia kazi.
Sababu tuna kesho na kesho kutwa, leo kacheza na mimi. Au sio bwana, majaji ameona tunaenda suluhu, lakini kesho ataenda kucheza ugenini. Atacheza na mtu ule mtu huenda hata amemuongoza, lakini huyu ana uwezo wa kupindua matokeo raundi zilizobaki hapa mbili au tatu.
Kweli kweli.
Sasa anapopata kati kama vile akaonyesha udhaifu tu, refa anatumia ile kupiga wewe kwa sababu sio kwao. Sasa anakuangalia, aendelea kati yule raundi mbili zilizobaki alikuwa anaweza kupindua matokeo, ila kwa hapa kwa sababu sisi wote ni watu wa nyumbani, au sio bwana? Mtu ameumia kama hivyo anaweza akasema hapana, ya nini upate madhara au sio bwana, madhara makubwa. Kati hapo hujasimama kwa sababu ya taifa, kila mtu anasimama kwa ajili ya mtu yeye binafsi, au sio bwana? Ila next time inapotokea kama mashindano, imetokea mashindano labda ya kimataifa, unakipiga mtu katika unajijua. Na mwenyewe binafsi nilipata nikajijua, nikapata tu hivi.
Katika hiyo.
Nimekatika. Yeye sitashughulika napo tena. Umeona? Kwa hata refa anaweza akaona, lakini akaona huyu haimsumbui, anakuacha. Sema big up sana kama.
Shukrani sana.
Fresh sana ndugu wangu. Nashukuru sana kwa utangazaji.